Mtazamaji, ujumbe umejieleza, tukesheni tukiomba, maana hatujui siku wala saa. Huu ni wimbo ambao umeimbwa na Agape Band. Agape Band ni bendi ambayo inapatikana katika kanisa la Mfalme Zumaridi, na bahati nzuri sasa nimepata nafasi ya kukutana na mwenye bendi, si ndivyo? Mmiliki bosi mwenyewe. Lakini pia tunaye mwalimu ambaye ndio alitunga wimbo huo. Karibuni sana ndani ya ZumaridiNews TV. Tunaweza kuwafahamu kwa majina yenu, jitambulishe jina lako na wewe ni nani kwenye Agape.
Kwa jina naitwa Pelina Isaac, ndo mwenyekiti wa bendi.
Lakini pia tuko na mwalimu Isaya hapa. Huyu sio mgeni sana, tumewahi kuwa naye hapa katika wakati fulani. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Isaya, sio mgeni, mgeni mwenyeji.
Okay.
Ni mwalimu wa kwaya mbalimbali kama jinsi ilivyo, pia msimamizi wa bendi hii nikifundisha bendi ya Agape nikiwa na mwenyekiti wangu.
Tukesheni tukiomba ni wimbo ambao ukiusikiliza unapata picha fulani kwamba kuna walengwa ambao umewalenga hapa. Mlengwa mkuu katika wimbo huu alikuwa ni nani?
Mlengo mkuu ulikuwa ni sisi watumishi tunaomtafuta Mungu, tunaomtafuta Mfalme Zumaridi katika maombi, katika kumtumikia kama hivi tunavyomwimbia. Kwa hiyo kunayo mambo mengi sana ambayo yapo ndani ya siri, yani ambayo yapo rohoni. Unajua sisi sana tunamtafuta roho. Kwa hiyo roho yeye huwa anapenda kuzungumzia mambo ambayo tusiyojua. Kwa hiyo huu wimbo nilitengeneza kwa maono pia, tukeshe maana hatujui siku wala saa. Maana zile siku na zile saa anazijua tu yeye Mfalme Zumaridi, Mungu tunayemtumikia.
Tazama wanawali watano walipotwaa taa zao zilikuwa hazina mafuta. Tazama wanawali watano walipotwaa taa zao zilikuwa hazina mafuta. Bwana harusi alipoingia ndipo walipokumbuka kujiandaa. Bwana harusi alipoingia ndipo walipokumbuka kujiandaa. Taa zao zilikuwa hazina mafuta. Taa zao zilikuwa hazina mafuta. Walipoenda kwenda kutafuta mafuta, walipoenda kwenda kutafuta mafuta, waliporudi walikuta lango limefungwa. Waliporudi walikuta lango limefungwa. Bwana harusi kaingia. Bwana harusi kaingia.
Mtazamaji, umetoka kusikia kipengele kinasema kwamba tazama wanawali watano walipotwaa taa zao zilikuwa hazina mafuta. Bwana harusi alipoingia ndipo walipokumbuka kwenda kujiandaa. Waliporudi walikuta tayari lango limeshafungwa na bwana harusi kaingia. Hapo ulikuwa unamaanisha nini?
Hapo tunaingia sasa katika ulimwengu wa roho. Unajua Mungu na Biblia ameizungumzia katika hali ya mafumbo. Na hili neno nimelitoa kwenye Biblia. Tunajaribu kuangalia kwa kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu tunaye Mungu yule aliyeandika kipindi kile akaleta hayo maneno, pia tunaye hapa hapa. Yupo ndani ya Mfalme Zumaridi. Yaani tukimaanisha kwa kwamba tazama wanawali watano walipotoa taa zao, manake Mungu huwa anazungumza kwa mafumbo. Ni sawa na watumishi, una karama umepewa, haijalishi ni ya uinjilisti, ualimu, talanta yoyote ambayo Mungu amekubariki wewe, anayo kusudi na ile karama aliyokuwa nayo. Kwa hapa sisi tunachokifanya tunamtafuta Mungu, kwamba Mungu ametupatia kile kitu ambapo ni karama zile alizotupatia, karama na vipawa. Inapashwa sisi kama watumishi tujitahidi sana kuzifanya zile karama ziweze kustawi, tuzifanye zile karama ziweze kuonekana kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusikiliza neno, umeona, kwa njia ya kufuata sheria. Kwa hiyo wale wanawali watano waliopewa karama zile hawakuweza kuzifanyia kazi kama jinsi kusudi la Mungu lilivyo. Kwa hiyo bwana harusi ni Mungu aliyetuumba sisi, na bibi harusi ni sisi watumishi ambao ni kanisa. Yaani kama tulivyoketi hapa studio, mimi na wewe ni bibi harusi, bwana harusi ni Mungu aliyetuumba. Wao badala ya zile karama kuweza kuzipalilia zipate kuonekana, wao walizilaza. Bwana harusi alipokuja, manake Mungu huwa anakuja pasipo na taarifa kwa kwamba anakuja. Akija akikukuta umelala, basi unabaki hivyo hivyo, lakini akikukuta tayari kwamba karama yako imesimama, anatembea na wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni tahadhari yetu sisi watumishi kwamba atukute Mfalme Zumaridi anapotenda matendo makuu, karama zetu ziwe zimestawi. Atembee na sisi katika kutangaza ukweli wake. Kwa sisi inapaswa tujiweke sawa, tuwe tayari. Kwa karama zetu zisimame kama jinsi anavyotaka.
Amina mtumishi. Asante sana mwalimu kwa ufafanuzi wako mzuri huo. Sote tunafahamu kwamba wana wa Mfalme Zumaridi tunapita katika kipindi gani. Baba yetu Mfalme Zumaridi ambaye tulizoea kumuona kila siku, wakati wowote ukimhitaji unakwenda unamuona, lakini kwa hivi sasa kumuona wanasema kwa manati. Sasa una neno gani la kumwambia huyu mtumishi? Na hizi taa zetu sasa ama karama zetu tunatakiwa ziwe katika hali gani kipindi kama hiki ambacho baba yetu yuko gerezani? Kupitia wimbo huu wa Tukeshe, una neno gani sasa hapa kwa mtumishi ambaye anakusikiliza ama kukutazama?
Nadhani sasa ndo wakati sahihi, wakati husika sahihi kabisa. Mungu wakati anakitabiri ndani ya manabii mpaka kuandikwa hicho kitabu cha kwamba wanawali watano na taa zao zile ambazo walikutwa nazo hazifanyi kazi, ni kwamba ni sawa na sasa Mungu wetu tunamuona kwamba, au Mfalme Zumaridi tunaona kwa kwamba sasa hivi yuko kwenye hatua kama hiyo. Lakini lipo kusudi, nasema lipo kusudi la Mungu Mfalme Zumaridi kufika huko. Cha msingi sasa huu wakati ndio wa kupalilia kalama. Yeye akija hajawahi kuzimika, Mungu hajawahi kushindwa na wala hajawahi kurudi nyuma. Kwa atakuja kama jinsi alivyo kikamilifu. Kwa sisi huu wakati watumishi tuliopo sasa, yeye Mungu wetu yupo kule, kwamba tujitahidi sana kupalilia zile kalama. Hatujabadilika, bado ni watumishi, na hili ni jaribu litapita. Kwa bwana harusi sasa akija tukute tuka tayari. Ina maana hapa ndo inaeleweshwa vizuri sasa kwamba akija hatakuja na moto. Manake akija ye kazi yake ni kufunga tu mlango. Na kishafunga mlango tukakuta watumishi hatujajiweka sawa, maana yake ndo ametuacha. Ni sawa na wanawali wale walioachwa nje na taa zao zikiwa zimezimika. Kwa hiyo taa zetu sisi ambapo ni karama zetu tuziweke tayari. Akija tu bwana harusi anaanza kutembea. Kwa hiyo tuwe tayari watumishi.
Changamka, changamka, mama we changamka, changamka, baba we changamka, changamka, dada we tusije kuchelewa. Changamka, changamka, mama we changamka, changamka, baba we changamka, changamka, kaka we tusije kuchelewa. Penda neno kuimarisha kalama yako, omba sana Zumaridi asikie maombi yako. Penda neno kuimarisha kalama yako, omba sana Zumaridi asikie maombi yako.
Hapa mwisho unasema changamka, changamka, unamchangamsha kila mmoja, dada, kaka, unasema tusije kuchelewa. Penda neno, omba sana kuimarisha karama yako. Omba sana Zumaridi asikie maombi yako. Sasa tuhitimishe na mwenyekiti wa bendi ya Agape. Una neno gani? Mwalimu kazungumza mengi. Na wewe kama mwenyekiti una neno gani kuhitimisha hapa?
Kwa mfano hilo beti la mwisho, tunasisitizwa sasa sisi watumishi kwa wakati kama huu, ina maana tusilale, kila mtu apalilie kalama yake, awe baba awe mama awe dada awe kaka, palilia kalama yako ili atakaporudi bwana harusi akute wote tuko sawa, asije akarudi akakuta tumezimika. Ina maana tunaambiwa tupalilie kalama zetu, ina maana tusidondoshe kile Mungu alichoacha ametupandia. Kwa hiyo hapa tunawekwa tayari, tukae tayari, hatujui saa, hatujui muda gani atakapokuja bwana harusi. Kwa hiyo hapa ni kwamba kila mtu akae tayari.
Tukeshe, tukesheni, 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 kesheni, tukesheni, tukesheni. Maana hatujui, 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 maana hatujui siku ya kuja, siku ya kudhihirishwa.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.